Karibu sana katika jina la Yesu Kristo, tukaweze kulisikia neno la Bwana mara nyingine tena. Nataka tuombe kabla hatujaanza kulisikia neno. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya majira haya. Wewe ni Mungu ambaye ulituma neno lako likae kwetu, na neno lako ni wewe mwenyewe. Na hapo sikia neno lako, tunasikia sauti yako. Tuwezeshe Bwana kulielewa neno lako, katupe roho wa kuelewa, katupe ufunuo kwa ajili ya neno ambalo unatufundisha, jina lako tukuzwe. Moyo ambao Bwana neno hili litaweza kufikia, ukaweze kufanikisha na kustawisha katika msimamo wako, ukaweze Bwana kujifunua katika maisha ya moyo huu, jina lako tukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Mpendwa, karibu tukaweze kusikia tena neno la Mungu. Napenda hili neno maana limenifanya kuwa jinsi nilivyo. Nimeishi kwa sababu ya neno. Ninaishi katika matumaini kwa sababu ya neno. Hili neno limenitoa katika wasiwasi. Hili neno limenipa matumaini. Limenipa nguvu ya kushinda majaribu na limenipa matumaini ya kuendelea mbele. Neno ni nguvu. Nataka nikaweze kuleta neno, kichwa chake ni asali ni tamu. Andika tu kichwa, asali ni tamu. Nataka tuangalie katika kitabu cha Methali mlango wa 25 mstari ule wa 16. Mtu aliyeandika kitabu hiki ni Suleimani, na alikuwa mtu mwenye hekima kubwa sana. Naye Mungu alimtumia kwa kuandika methali nyingi ili zikaweze kuwapa maarifa wale ambao wataweza kumtafuta Mungu na kuamini hili neno la Mungu. So neno linakupa hekima, neno linakupa maarifa, neno linakupa ufahamu. Kwa hili neno Suleimani alipata utukufu, akaweza kushiriki utukufu wa Mungu. Kwa hili neno Daudi na wengine kina Abrahamu wakati waliamini hili neno walimaliza katika amani. Neno litakufanya mpendo umalize katika amani. Usikuwe na tashwishi juu ya neno. Liamini hili neno wakati limekufikia kwa njia yote, na litakupa matumaini. Suleimani anasema nini katika kitabu hiki cha Methali 25 mstari wa 16? Anasema, je, umeona asali? Kula kadiri ya kutosha. Suleimani anakuuliza ya kwamba je, umepata asali? Sema kama umepata, kula kiasi ya kukutosha. Kama umepata asali, nasema kula kiasi ya kukutosha. Huyu ambaye ameandika haya maneno ni mfalme, na anasema katika sehemu ya mwisho ya mstari ya kwamba kula kadri ya kukutosha, usije ukashiba na kuitapika. Suleimani hakuja kugundua kwamba asali ni tamu, na kama umeipata kula kiasi ya kutosha, usije ukakula nyingi na ukaitapika yote. Sijui kama kuna mtu ameshakula chakula na chakula hiki akaweza kukitapika. Utalala kama mwenye hukula, utalala bure. Na ukiamka asubuhi kama umetapika usiku, utaamka asubuhi kama njaa inakukula kukumaliza. Sasa Solomoni anasema kama umepata asali, kula kiasi ya kutosha. Sulemani anapozungumzia asali, nataka tuzungumzie asali Tuelekee kwa mkondo wa uongozi, kwa sababu alikuwa ni mfalme. Sulemani alikuja kugundua kwamba kuwa kiongozi kama mfalme ni asali, si asali tu ya msituni yenyewe unajua ya nyuki. Sizungumzii hiyo mimi maana hiyo ni hata kupatikana ni ngumu sana, na hata ikipatikana hauna pesa huenda ya kununua. Lakini nazungumzia asali ambayo Suleimani alikuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha asali ambayo ni madaraka. Ndio unaona watu wanapambana wasome, wakishasoma wapate ofisi. Mtu aitwe principal, mtu aitwe mwalimu, mtu aitwe mkurugenzi, mtu aitwe engineer. Hizo ofisi ndizo asali ambayo Suleimani anazungumzia. Watu wanapambana, tunaona watu wanapambana wakuwe MCA, watu wanapambana wakuwe MP, watu wanapambana wawe senator, watu wanapambana wakuwe governor, watu wanapambana wakuwe women representative, watu wanapambana wakuwe president, mtu anapambana akuwe waziri. Hiyo ni asali, hiyo ndiyo asali ambayo inazungumzia. Na hii asali mtu hupewa na Mungu. Na Suleiman anasema nini? Ya kwamba ukipata asali kula kiasi ya kutosha, maana ukikula nyingi utaitapika. So nataka nikaweze kufundisha wale wapendwa ambao tayari wako katikati ya asali. Kama wewe ni MCA huko katikati ya asali, inatakiwa ujue hii asali utaikula namna gani ili usiitapike mwishoni. Wewe ni principal wa shule fulani, wewe ni director wa chuo kikuu, wewe ni nani? Hiyo ni asali. Nitakiwa ujue kwamba hiyo huduma ambayo unapeana, ukipeana huduma yako vizuri, utakuwa uko unakula asali, asali kiasi, asali ya kukutosha. Asali ya kukutosha ni mtu kuridhika na yale malipo yake ambayo amepewa na serikali. Hiyo ndiyo asali ya kukutosha. Watoza ushuru wakauliza Yesu ya kwamba sisi tufanyeje ndiposa tukaweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu akawaambia, toshekeni na mishahara yenu. Hiyo ndiyo asali ya kutosha. Na ndio unaona katika nchi yetu, katika nchi hata za Afrika na nchi zingine, kuna watu ambao wanapata uongozi kwa miaka 5. Akishapata kipindi ya kwanza anaanguka, anaenda nyumbani, anakaa kwa asali 5 years, anaondolewa. Ni kwa sababu ya nini? Hawezi kukula kiazi, anakula zaidi ya mshahara wake, anakula mpaka ya wananchi. Hiyo inafanya mtu anakosa nafasi ya kurudi kukaa katika asali. Wewe ukiwa kiongozi, kama umepewa majukumu kwa kampuni na wewe ukule mpaka pesa ya kampuni ifilisike, wewe umekula asali excess na umeitapika, watu hawataweza kukuunga mkono, na Mungu naye aliyekupa nafasi hata ukuunga mkono. Natakiwa ujue ya kwamba hiyo kazi uliyopewa, hiyo asali, hata mtoto uliyezaa ako na hiyo roho, ako na hiyo roho. Kama wewe ni kiongozi, mtoto wako ako na hiyo spirit ya kuongoza, na kama ako na hiyo spirit ya kuongoza, natakiwa ujue ya kwamba siku moja atakapokuja kusimama, ana hiyo spirit inamsukuma kama iliyokusukuma wewe mtangulizi wake. Atakaposimama, historia yako na foundation yako inaweza kumpa kibali ama inaweza kumzuia. Sasa asali ni tamu, wapendwa, kupata uongozi ni tamu. Ndio unaona watu wanakombania mpaka wanauana, ni kwa sababu ni asali. Lakini kama wewe Mungu amekupa neema, wakakusukuma lakini ukaingia, kitu unafanya wewe, chukua sehemu yako Na sehemu ya wananchi wape huduma. Hiyo huduma ni kama iko kama sadaka. Iko kama sadaka, dhabihu ambayo unatoa kwa watu. Na hiyo sasa dhabihu kazi yake huwa inaleta uunganisho. Inaunganisha mtu. Inaunganisha mtu na mtu. Ndio unaona kiongozi wa nchi, yeye ni kabila fulani, lakini kiongozi wa nchi yote na unaona anaweza kupendwa hata na kabila ambaye hakutoka kuliko kabila ya kwao. Ni kwa sababu ya nini? Ya ile huduma ambayo anawapea. Sacrifice huwa inaunganisha mtu na mtu. Maana katika shamba la Eden Mungu alileta upatanisho kupitia kwa sadaka. Ndio Adam na Hawa wakaendelea kuishi. Sasa hiyo huduma, wakati wewe uko kwa ofisi, unapohudumia watu vizuri, hiyo huduma ni sacrifice. Itachukua mioyo ya watu iungane na wewe. Wakati mioyo ya watu itaungana na wewe, watu watakupenda. Mtu ambaye anakuja nyuma utakuwa umetengeneza nafasi na umemwachia mteremko, hataweza kuchoka, ataweza kuingia kwa sababu ya historia yako. Na wakati wewe utakuwa umefanya mbaya, utakuwa umepoteza. Hata yule atakaye kuja nyuma ataumia, atatamani, spirit yako itamsumbua, lakini hatapata nafasi ya kuingia kwa asali, maana wewe ulitapika asali, ulikula excess ukatapika. Tuko na watu wawili katika nchi za Afrika. Mmoja alikula asali mzuri na mwingine akakula asali mbaya. Nikisema hivyo watu ambao wamesoma historia kidogo na wataelewa. Tuko na mtu mmoja anaitwa Nelson Mandela, alikula asali kiasi, aliongoza kiasi na akatoka. Alipotoka kwa sasa katika uzao wa Mandela, hata mtoto akiomba kazi na jina la Mandela likuwe kwa hiyo karatasi yake ama kwa kitambulisho yake waone Mandela, huyo mtoto hata anaweza kupata kazi bila qualification zinazohitajika, kwa sababu wanakumbuka mzee aliacha, alikula kiazi na akaachia njiani, akaachia wale wa nyuma. Kuna vile unakula kiasi unaachia wengine. Wakati unapea watu nafasi, unapea watu majukumu yanayohitajika, unapea watu huduma, hao watu utakuwa umenunua mioyo yao. Wakati hata utakuwa umeenda, umemaliza maisha yako, Mungu akakuchukua, watu waliobaki nyuma wataendelea kukula hiyo asali. Asali ni tamu, lakini kula kiasi. So viongozi wale ambao watu wote ambao mmechukua majukumu ya kusimamia majukumu ya huduma kwa watu, sio ya kwamba ni asali Mungu amekupea, kula kiasi, usiitapike. Mandela hakuitapika, na nadhabiri ya kwamba miaka inayokuja vile nchi ya Afrika Kusini inavyoyumba na kuenda huku na kuenda huku, mtu kutoka kwa uzao wa Mandela, hiyo mbegu aliyoipanda iko inaendelea kukomaa, iko inakomaa. Wakati wanayumba inakomaa, wakati wanayumba inakomaa. Muda unakuja, mtu kutoka katika jamii hiyo atasimama kura, atapigiwa kura bila pesa ya kampeni, kwa sababu anafuna kwa asali ambayo aliyemtangulia aliweza kuipanda na imekomaa. Yes, mtu aliyekula asali mpaka kaitapika alikuwa hapa Uganda, anaitwa Amini Tata. Amini Tata alipata asali lakini akaitumia mbaya. Alikula muda mfupi, aliitapika. Hata mtoto wake au mjukuu wake akitaka kupata kazi hata kwa nchi jirani na Uganda, na aseme jina lake linashikana na Amini Tata, hata kama ana qualify hawezi kupata kazi. Kwa sababu ya nini? Baba yake aliweza kutapika asali. Kuna vile unafanya mambo mazuri unapanda kwa sababu ya wale uliowaacha, uliowatangulia, unawaachia kiasi yao, unawaachia. Lakini ukikula sana uharibu kama Amini Tata, unaharibu, umetapika. Amini Tata alitapika, na wakati alitapika, hata sasa uzao wake wenye waliepa na wakapaki hai wakajificha, walibadilisha majina. Hawezi kuitwa kwa jina la Amini na hataki jina la Amini lipite kwa karatasi yake au kwa kitambulisho yake, kwa sababu litamzuilia kuishi vizuri, hata kama angeweza kuishi vizuri. Anakataa hiyo jina kwa sababu jina inakujanga na hiyo spirit. So Ndio Solomon anasema kwamba asali ni tamu. Yeye alionja asali ambayo aliongoza akawa ni tamu, na akaona kama umeipata kula kiasi ya kutosha, usikule mingi ukaitapika. So wakati viongozi mnachukua majukumu, msikule mpaka ya wananchi, utaitapika. Watu watakumbuka makosa yako, kipindi chako vile watu wameteseka. Watu watakumbuka vile wewe umeweza kutajirika na hao wamekuwa masikini. Watu watakumbuka vile wewe kama wewe ni MCA umeweza kutesa watu. Hata mtoto yako atakapokuja asimame huko mbele, maana ako na spidi yako, atakataliwa kwa sababu ulikula mbaya, ulitapika asali. Pakishia watoto wenu asali wakati mmepewa nafasi, wapendwa. Kama wewe ni kiongozi wa nchi, wewe ni gavana, kiongozi wa kaunti, fanyia watu huduma, ukijua kwamba hiyo huduma huko unanunua hiyo mioyo kwa sababu ya wale ambao uliwazaa, watakuja kulamba hiyo asali ambayo umeiacha. Mungu awabariki sana. Asali ni tamu. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaendelea na kipindi hiki, topic hii ya asali ni tamu kula kiazi, tukaweze kujua kwamba zile baraka ambazo Mungu ametupea ni asali, tunaweza kuzitumia namna gani ili ya kwamba mbeleni hata wale ambao wanakuja nyuma yetu tukaweze kuwabakishia, wakae kwa amani na washerekee muda wao kama vile sisi tumesherekea. Maana wewe umepata asali yako, achia wa nyuma naye akaweze kukula yake. Barikiwa sana. Majina yangu ni apostle NICODEMUS. Wakati unapata pandoli yako kaenda YouTube na kusitu ya kwamba andika Apostle NICODEMUS na usubscribe. Utakuwa kwa njia moja au nyingine umenisupport kwa ajili ya huduma hii, ili tukaweze kupeleka Injili. Huduma inahitaji fedha, inahitaji kujitolea, na wakati utajitolea utakuwa umesupport huduma ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Maana hii ni mambo ya Mungu, hatuwezi kununua, hatuwezi kujilazimisha, lakini ukiweza kubarikiwa, Mungu mwenyewe ukisapoti huduma hii, Mungu mwenyewe atakukumbuka. Na hiyo ndio maombi yetu, maana umesapoti kazi ya Mungu ambaye alituma. Barikiwa sana unapofuatilia neno hili ambalo Mungu ameweka ndani yangu, likakupe hekima ili ya kwamba ukamalize vizuri na wanaokuja nyuma yako wasikae kwa mateso. Mungu akubariki sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya majira haya. Umekuwa Mungu ambaye umetulinda, umetuwezesha na umeweza Baba kutufundisha neno lako kwamba baraka ulizotupa ni asali, nasi tukaweze kula kiasi. Wazee wetu hata wengine waliotangulia Bwana waliweza kutumia asali vibaya wakaitapika. Ndio maana wengine hata tunapitia katika mateso mengi. Bwana ukatusamehe, ukaturejelea, ukaweze Bwana kutubariki na asali yako ambayo ulitupangia katika maisha haya. Asante maana kupitia kwa Yesu Kristo wewe unatuunganisha tena na ushirika wako na kutufanya wapya na kutupa baraka yako. Ukatujalie neema hii, jina lako tukuzwe. Jala jambo Roho Mtakatifu aniombee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba nikiamini. Amen. Pendwa, Mungu abariki sana. Tuendelee kuliamini hili neno.